Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa mguu Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, kumfungia aliyekuwa mjumbe ama mwanafamilia wa kamati ya TFF. Hapa tukienda kumwongelea Shaffih Dauda ambaye pia ni mwanahabari bila kusahau ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Ameweza kufungiwa kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu kwa muda wa miaka 5 na faini ya milioni 6, ambapo kupitia TFF ameweza kutoa taarifa inayosema hivi: taarifa, kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Februari 14 na 15, 2022 ilisikiliza mashauri mawili dhidi ya wanafamilia wa mpira wa miguu Shaffih Dauda ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF na Hawa Iju Gantala ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Biashara United Mara. Wawili hao walilalamikiwa na sekretari kwa kwenda kinyume na kanuni za maadili pamoja na kanuni za utii za TFF. Dauda alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo na kuchochea umma kupitia mtandao wake wa Instagram kinyume na kifungu cha 73 kipengele cha 4A pamoja na kifungu cha 75 cha kifungu cha 5 vya kanuni za maadili za TFF toleo la 2021. Pia kwa kukiuka kifungu cha 3 mstari wa kwanza cha kanuni za utii wa TFF toleo la 2021. Akiwa mbele ya kamati, mlalamikiwa Dauda alikiri kuchapisha taarifa hiyo, lakini alidai akaunti yake inaendeshwa na watu wanne tofauti. Na wakati taarifa hiyo ilichapishwa Februari 8, 2022, alikuwa safarini kutoka Kameruni kurudi Dar, hivyo hakupata nafasi ya kuhariri. Kamati baada ya kumkuta na hatia katika makosa hayo imemfungia kujihusisha na shughuli za kimpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 na kulipa faini ya milioni 6. Kwa upande wa Gantala, sekretari na ya TFF ilimlalamikia kwa kupeleka masuala ya mpira wa miguu katika mahakama za kawaida, hivyo kushindwa kutii ibara ya 59 kifungu cha pili ya katiba ya shirikisho la kimataifa ya mpira wa miguu FIFA, ibara ya 66 ya katiba ya TFF toleo la 2019 na kifungu cha 6 1A cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2021. E bwana, hiyo ndiyo barua ambayo imeweza kutolewa na TFF kuhusiana na kumfungia Shaffih Dauda pamoja na mjumbe mwingine Hawaiju Gantala kutokea Biashara United. Kwa upande mwingine, mara baada ya Shaffih Dauda kufungiwa, kwa upande wake na yeye ameweza kutoa neno kuhusiana na kifungo hiko cha miaka 5 kuto kujihusisha na mpira wa miguu. Shaffih Dauda anasemaje? Shaffih Dauda anasema hivi: nimepokea taarifa kama hii ilivyotangazwa, naiendesha kaunti kama taasisi inavyofanya kazi na watu wengine. Nimejaribu kuambia jinsi ninavyofanya kazi binafsi, sina shida na yeyote, sioni kama kuna nilipopoteza. Sasa narudi kufanya kazi za uandishi wa habari. Kwanza nitakuwa huru kama mwanahabari, nitaendelea kufanya kazi zangu, maana leseni yangu ya maudhui imetoka TCRA. Wao TFF watani control katika masuala ya uongozi, lakini sio masuala yangu binafsi. Bwana Shaffih Dauda kwa upande mwingine ameweza kukiri na kusema kwamba ataendelea kufanya kazi kama mwanahabari na sio mambo yake binafsi. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, kwa sababu Manara kwa upande wake anakuaga na vita sana pamoja na huyu mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffih Dauda. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: jana nilipoona hii taarifa usiku nilishtuka sana na kunifadhaisha mno. Huwa najisikia shida nikiona mtu nimjuaye akiingia katika matatizo yoyote yale, no matter what. Binadamu hatupaswi kufurahia pale mwenzetu anapopata mtihani au vitu kama hivi, ingawa baadhi yetu tumekuwa na desturi ya kufurahia shida za watu na wakati mwingine kuombeana mabaya kabisa. Inafika muda mtu anaweka kabisa posti ya kutaka mtu anayemjua kabisa afungiwe au hata afungwe jela au kushtakiwa. Hiyo sio ungwana, ndugu zangu.
na tujue shida na matatizo hayana mmoja, na sote hatujui kesho yetu. Nakumbuka vizuri nilipoondoka Simba, baadhi ya watu ninawafahamu na ambao hata kuchill sometimes tulikuwa tunachill wote, jinsi walivyonifurahia na kubandika makala motomoto za hadi kusema nimekwisha. Wengine maana naenda kusema hivi, wengine walienda mbali zaidi na kusema sitoajiriwa. Umeona, kwa upande mwingine Manara anasema wengine walienda mbali na kusema kwamba sitoajiriwa kokote na kupoteza endorsements zangu zote za kibiashara. Utadhani wao ndio wagawa riziki au manabii Mungu vile. Hivi unawezaje kibinadamu mwangaikaji mwenzio na mpo wote katika tasnia ya football ukaposti video ya mtu wa mtaani anasema fulani anapaswa kushtakiwa au afungwe jela na hafai kuwemo katika soka, mpira huu huu au vita? Ndugu zangu, tupende kuweka akiba mabibi na mabwana, sote tunahitajiana kwa hili au lingine. Mtu umepata kifursa kidogo cha kusikika redioni, basi kutwa kutaka wenzio haribikiwe, unatumia kipindi cha masaa zaidi ya mawili kumsema binadamu mwenzio. Tena unashangaza mamlaka za soka kwa kumpiga faini binadamu mwenzio badala ya kumfungia au kutaka polisi wamkamate wenzio. Kisa nini? Punguzeni hizo roho watu wangu, tuna kesho yetu tusiyoijua. Tusipende kuombeana mabaya kwa kuwa tu tunatofautiana mitazamo ya kizazi au ya kishabiki wa mpira. Mimi kwangu naona huo ni ushenzi na ushamba, na katika jambo hili ndugu yangu huyu kutoka moyoni namwombea kwa Mungu na naamini litaisha. Sisi watu wa mpira ni wasamehevu, na naamini TFF wanamzungumzia kwa maslahi makubwa ya football. Pole bro, naamini jambo lako litaisha kwa amani. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kuwaambia watu wale ambao wanamwombeaga mabaya, kwa sababu yeye mara baada ya kuondoka Simba kuna baadhi ya watu walimwombea mabaya na kusema kwamba hatopata endorsement, bila kusahau kwa upande mwingine Manara hatopata kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo Manara miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimsema vibaya ameweza kuachana siku ya leo na kusema kwamba ni maisha tu ya mpito, leo kwako, kesho kwa mwenzako. Kwa hiyo kwa upande mwingine usitoe kijiti katika jicho la mwenzako na wakati wewe mwenyewe hujui kesho yako. Kwa hiyo upande mwingine Manara ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na Shaffih Dauda kusimamishwa kuitumikia soka kwa muda wa miaka 5 na faini ya milioni 6. Lakini kwa upande wa Shaffih Dauda ameweza kusema kwamba ataendelea kujihusisha na mambo ya wanahabari kwa sababu ana leseni ya TRA, huku Manara akijaribu kumwombea kwamba kifungo hiko anaamini kwamba TFF na ni watu wa mpira wanaelewa hilo, kwa hiyo huenda wakampunguzia adhabu. Kwa upande mwingine hilo ni tamko kutoka TFF. Manara ameweza kuzungumza yake, umeweza kumsikia, bila kusahau kwa upande mwingine Shaffih Dauda naye ameweza kutoa maoni. Sasa wewe kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment, ka comment kuhusiana na TFF kumfungia Shaffih Dauda na alichokisema Manara. Kwa upande wako nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment, ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.